Ukitaja ama kuongelea wasanii ambao wamekuwa wakispend hela nyingi sana kuishi maisha yao, yani lifestyle yao, basi Diamond Platnumz ni mtu ambaye kabisa utamweka namba moja. Hii ni kutokana na lifestyle yake kama nilivyosema hapo awali, ambapo amekuwa mtu wa kutumia vitu ambavyo ni expensive sana, yani amekuwa akijibrand kwa mwendo huo. Tulimuona Diamond Platnumz akichukua gari ambayo ili break mtandao ama mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na mitandao mingine mingi. Hii ni kutokana na gharama ya gari hiyo. Afu ukiangalia mazingira ya TZ na stuffs kama hizo. Pia ni gari ambayo hatujazoea kuziona nchini Tanzania, zaidi zaidi tumezoea kuziona zikitembelewa na mastaa wa Kimarekani, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kwanza kabisa kushusha ndinga hiyo nchini Tanzania. Lakini hajaishia hapo. Jana ameonyesha video ya accessory yake ama chain yake ambayo of course watu wengi sana imewapa maswali kulingana na gharama ya chain hiyo ambayo inakadiriwa kuwa milioni 100, milioni 110 na yani kwa pesa za Kitanzania. Can you imagine? Hiyo ni cheni tu ambayo inaenda kuvaliwa shingoni, inagharimu millions, yani inagharimu viwanja kadhaa na pia magari kadhaa. Just a kidding, lakini ni uhalisia huo. Diamond amewaacha watu vinywa wazi kutokana na aina ya chain ambayo ameitengeneza. Chain ambayo ina kidani ama ina kichwa cha simba pia pamoja ikiwa imeonyesha simba ameachia mdomo wazi, lakini kwa nyuma pia kuna alama kadhaa ambazo ndizo zilizofanya mpaka hivi sasa pande wani na kushirikisha ndugu mfuatiliaji wa BILL Media. Alama hizo ni alama ambazo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba alama hizo zinamaanisha nini. Diamond amekuwa mtu wa kuwatoa kimasomaso watu, ambapo mwanzo maswali mengi sana watu walijiuliza kulingana na chain ambazo aliwavalisha ama walikuwa wakivaa wasanii wote wa WCB, chain ambayo ilikuwa ina kama alama ya msalaba hivi. Chain hizo zilileta maneno mengi sana, ambapo watu wakiwemo mashehe walioji kwamba inakuwaje mtoto wa Kiislamu akavalia vito ama akavalia chain ambayo ina alama ya msalaba. Lakini Diamond yeye alikanusha kwamba chain hiyo haina alama ya msalaba kama watu ambao wamechukulia. Pia inaweza ikawa na symbolize kujumlisha na stuffs kama hizo. Kitu ambacho baadhi waliweza kunyamaza kimya, lakini wengine bado walikomaa kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anawachanganya sana kulingana na lifestyle zake ama alama ambazo amekuwa akizitumia, ambapo kuna baadhi ya watu walihusisha alama hizo na ushirikina, yani Freemasons, kitu ambacho Diamond yeye mwenyewe kama Diamond hajawahi kuongelea wala hajawahi kukanusha, na hivyo ameacha kiendelee kuflow na watu wamekuwa wakiongea vile ambavyo wamekuwa wakifikiria. Sasa kuhusiana na cheni hii ambayo imechanganywa material ya dhahabu pamoja na almas, yani ina diamond na gold ndani yake, ni cheni ambayo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba alama hizo zinahusisha nini. Diamond bado hajaongelea swala hili, pamoja na watu wengi sana kuli comment ama kuongelea katika mitandao ya kijamii, lakini kama tukilifaa ama kama tukirudia kile kitu ambacho kinakuwa kitendeka duniani ama watu ambao wamekuwa wakiona na kutafsiri mambo, inaonyesha cheni hiyo ina alama fulani hivi za kishetani vile ambavyo watu wamekuwa wakiongelea, tofauti na vile tulivyozoea kuona wasanii wa Kimarekani ambapo wamekuwa wakiweka wazi mambo yao hata kama ni masuala kama hayo ya kishetani. Tumemwona msanii kama Lil Nas, wao wamekuwa wakijithibitisha kabisa kwamba wao ni washetani, lakini hiki kibongobongo, hii kitu imekuwa bado sana, watu wamekuwa wakiwa against sana ama ni anti-Satan, naweza kusema hivyo. Hiyo inaweza kutokana na kwamba Watanzania utamaduni ambao tupo nao na imani ambazo tumejengewa nazo. Ukiangalia Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu, amekulia katika maadili ya Kiislamu, hivyo sio rahisi sana kuconfirm kwamba yeye ni amekuwa initiated na ushetani ama Freemason kama nilivyosema hapo awali.
Lakini alama ambazo amekuwa akizitumia ndizo ambazo zimekuwa zikileta kitendawili sana kwa watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakiongea tofauti ama wakiwa na perception, mtazamo tofauti kulingana na muonekano ama lifestyle hiyo. Lakini wengine wakasema hiyo cheni hiyo huenda ni zawadi ambayo amepatiwa na Snoop, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz alivyoenda ama alivyohudhuria tuzo za BET, tuzo ambazo na yeye pia alikuwa nominated. Alionekana akiwa karibu sana na wasanii kadhaa wa Marekani ikiwemo msanii wa Marekani mwenye asili ya Afrika, Senegal, yani namuongelea Akon, na wasanii kama Snoop Dogg na wasanii wengine wengi. Watu wamesema huenda cheni hiyo alizawadiwa na marafiki zake hao wapya ambao amewatengeneza kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. Tukiachilia mbali hilo, Diamond pia ameachia video clip ambayo ameonyesha akiimba nyimbo ambayo inasemekana itatoka hivi karibuni, nyimbo ya mapiano ambayo ametanguliza jina ama ameipa jina la Fresh. Intro ya wimbo huo ambayo alikuwa akiimba ama alikuwa akisindikiza na video clip hiyo ambayo ameipost inaonyesha ni aina fulani ya nyimbo kama aliyotoka kufanya ya hapo mwisho, yani inaongelea nyimbo ya IYO ambayo amemshirikisha vocalist all the way from South Africa, wakali wa amapiano hawa. Na pia nyimbo hii ambayo anaenda kuiachia hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la Fresh ni nyimbo ambayo pia imeimbwa, I mean, ni aina ya amapiano vile vile. Sasa wale wapenzi wa mziki mzuri, wapenzi wa mziki wa Diamond Platnumz wajiandae kabisa kwa ajili ya kuipa shangwe ama kuvibe na ngoma hiyo ambayo anakwenda kuiachia msanii Diamond Platnumz. Lakini licha ya hayo yote ama licha ya maisha tulioongelea ya Diamond Platnumz, ambapo ndani yake tumeongelea masuala ya luxury ambazo amekuwa akizitumia, ikiwemo magari ya kifahari pamoja na chain kama hizo, I mean kama hivyo, ni life ambalo licha ya watu kuhoji sana ama kudis kwamba labda alitakiwa ajenge na stuffs kama hizo, lakini Diamond ashawahi kusikika kwamba yeye kama ni mjengo ama kama ni nyumba, of course ana dream house yake ambayo ndiyo anataka kujenga, sio tu kujenga ama kujenga nyumba za kawaida kama watu ambavyo wamekuwa wakitarajia ama wamekuwa wakimshinikiza. Lakini ukiangalia uhalisia wa hela ama pesa ambazo amekuwa akizitumia kununua magari na vitu kama hivyo, of course ni hela ambayo ilikuwa inatosha kabisa kwa matumizi ama kununua, kama sio kujenga nyumba nzuri eneo lolote lile ambalo analihitaji msanii huyo Diamond Platnumz. Tukiongelea pesa ambayo amenunulia gari yake aina ya Rolls Royce ni billions ama billion of money. Sasa billion inatosha kabisa kujenga nyumba. Ni hayo kutoka BILLMEDIA. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe ama hujawa mwanafamilia wa BILLMEDIA, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele hapo pembeni. Hapo utakuwa umejiunganisha moja kwa moja na sisi na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu kutoka hapa hapa BILLMEDIA. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.